Hakika soka letu limebadilika sana. Mpira tumeimprove kweli kweli. Tumekuwa na hii kawaida. Nadhani alikuwa Sakho amewahi beba hii tuzo.
Ndio.
Na mengi yaliongeleka baada ya kuonekana amepiga picha na Mane, watu wakamuona Sakho mbali hivi. Lakini kweli ni kama vile ilifungua pia milango yake kwa sababu ilimtengenezea confidence, na hata mameneja hawa au mawakala kwa majina mengine, nyinyi mnawaitaga nini wale wa Kariakoo?
Mawinga.
Da inchi. Haya bwana, sawa. Sasa inampa nafasi ya kuiweka vizuri profile ya mchezaji. Huwezi tu kupata goli bora la kafu la michuano bila kuwa na sababu ya kwamba timu yako ilikuwa na ushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Na sio tu ushiriki, manake ushindani, ndio maana mliweza kupata goli. Na sio tu goli, goli zuri bora. Kwa sababu nikikumbuka huo mchezo, I think ilikuwa na TP Mazembe.
Ndio.
Mechi fulani hivi kama inataka Yanga hajapata ushindi wowote michuano ya klabu bingwa. Baada akapata sare kule ilikuwa Lubumbashi sijui ile. Pata sare ya 1-1, nakumbuka alikuwa ni Dube mwishoni sana alichomoa 1-1. Yanga wakaona okay, inawezekana kumbe. Mechi Benjamin kama Yanga wamedominate, lakini goli linapatikana wapi? Mbona kama njia ngumu hivi, afu Mzize aka take over, yani aka step up na kufanya maamuzi kama yale. Unajua timu ina Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli, timu ina Pacome Zouzoua, Prince Mpumelelo Dube, halafu Mzize achukue mpira nje ya boksi, ashuti tu from nowhere. Awe. Ilikuwa ni maamuzi fulani hivi ya kikubwa sana, na ilitoa tafsiri kwamba kuna pahala Yanga wanadhamiria na kusogea. Na baada ya hapo nadhani Yanga walifanya vizuri sana ile mechi. Sema linanikumbusha pia moja kati ya magoli bora aliwahi kutokea dhidi ya hao Mazembe, nadhani ilikuwa goli la Mudathir Yahya Bas. Kwa chipping moja hivi ndo anaingia Yanga ile kombe la shirikisho kama unakumbuka pia. Yes, so ni hali nzuri kwake yeye ki CV yake, lakini ni tija pia kwa klabu yake. Na naona kuna kila dalili ya yeye kuwa na hatua sasa ya kuendelea kusema kwamba nimekuwa. Ukuaji unatokea wapi? Mchezaji ambaye ameimprove kwenye klabu yake michuano ya ndani, top scorer michuano ya FA, si ndio eh? Lakini wakati huo huo kwenye michuano hiyo hiyo ya ndani ya ligi hakutoka kwenye top 4, top 3 pale ya top scorers wa msimu jana. Kwa sababu nakumbuka kuna Jean Charles Ahoua, lakini kuna Prince Dube, kama nataka nisahau yupo mwenyewe yeye kidogo, kama kutakuwa kuna tofauti hapo sidhani. Yani top 5 ya top scorers yumo, na alikuwa key player wa timu yake mwaka jana, lakini amekuwa na mwendelezo wa ukuaji, improvement yake imekuwa kwa kasi kubwa. Hakuishia hapo tu, lakini Mzize, mimi ni moja kati ya watu ambao wanajivunia Clement Mzize. Why? Mimi ni yule mtu ambaye niliwahi ropoka na kumuita Mzize ni Benzema wa Kitanzania. I mean, unajua ukisema hivyo watu wanakuambia wewe yani ana uwezo wa kumfikia Benzema. No, I ain't say that. Sisema anamfikia ubora Benzema. Ila mimi napenda siku zote nimekuwa wimbo wangu na usema huu. Mimi nimependa wachezaji ambao wanacheza maeneo ya ushambuliaji ambao wanacheza kama washambuliaji na sio kama wafungaji bora. Hapa naeleweka?
Unaeleweka.
Kuna wafungaji bora na washambuliaji bora. Nimemshuhudia Benzema na ile BBC yao ile, kwa maana ya Benzema, no, Gareth Bale, Benzema na Cristiano. BBC, yes. Benzema alikuwa anakuwa nyuma kimagoli na Cristiano, alikuwa anakubali kuwa nyuma magoli na Gareth Bale na anapata assist 8 plus 10 plus. Mimi napendaga mastriker wa design hiyo.
Washambuliaji wa design hiyo ambaye ana contribute vitu vingi kwenye eneo la ushambuliaji. Anaweza ku create chance, ana shoot nje ya box, anaweza ku tap in, anafunga magoli mazuri. Umeona goli zuri alofunga of course. Na si yeye tu wachezaji wa hivyo, yuko Lautaro Martinez. Nimetoka kuzungumza juzi tu hapa, nadhani Lugano Israel atakuwa shahidi. Nilimzungumzia Wayne Rooney. Rooney magoli yake unayakumbuka vizuri. Yani washambuliaji ambao hawapo tu kwa ajili ya kutap in. Kwa utamkuta sana kwenye eneo la ndani ya ile 18 sijui 6 no. Yeye anacheza eneo la ushambuliaji lote. Anafanya high pressing, anaenda wide, anaenda kushoto, anaenda kulia, ana hesitate, anaweza kushuti nje ya box. Of course umeona goli lile ni mbali sana dhidi ya Mazembe, si ndio? So kwangu mimi natoa credit kwanza kwa kama nilivyopata kusema soka letu limepanda na sio mara ya kwanza tumeona Sakho akifanya hivyo. Tumeona pia goli la Mudathir Yahya liliwahi kuingia kwenye vinyang'anyiro. Tumepata pia ligi yetu hapa kumtoa top scorer ambaye ni Fiston Kalala Mayele ambaye amekuwa top scorer kombe la shirikisho na ameenda huko amewasaidia Pyramids kubeba ubingwa wa Afrika, si ndio? Na leo hii ni mchezaji bora wa michuano ya ndani ya Afrika, si ndio? Ametokea wapi? Tanzania kwenye ligi yetu. Lakini Diarra amewahi kuingia kwenye top 5 ya magolikipa bora Afrika. Nabi tumeona amewahi kuingia kinyang'anyiro cha makocha bora Afrika. Lakini hatuishie hapo, Yanga pia ameingia kuingia top 5 ya klabu bora barani Afrika walivyokuwa 2023 mabingwa amini finali ya kombe la shirikisho, si ndio? So huu ni mwendelezo wa ukuaji na kuendelea kufanya vizuri. Then kwangu ni faraja na kuanza sasa kushtua zaidi mawakala wa nje ya mipaka ya Afrika kuonesha kwamba Tanzania kuna potential kubwa sana, kwa sababu kumekuwa na vitu ambavyo vinakuwa na mwendelezo, na hii ni faraja. Kwa nini? Kama tuna wachezaji mpaka ligi kuu ya wanawake Uingereza, anacheza Brighton Masaka, na still anasumbuliwaga na majeraha, lakini bado timu inamng'ang'ania, manake inaona potential alionayo. Lakini tunaye mchezaji kutoka anacheza Al Nassr, si ndio? Al Nassr anacheza yule mdada yule nani? Luvanga, you see? So huo wote huo ni mwendelezo wa kusema kwamba Tanzania kuna potential kubwa sana ya wachezaji wa soka. So kwangu mimi kila laheri kwake Clement Mzize. Goli hili kama alivyopata kuongea mwenyewe linaenda kuongeza thamani yake zaidi, mawakala wake kuendelea kutunisha misuli zaidi, nyinyi mnawaita mawinga. So I wish all the best kwa kijana wetu. Mimi najitamba, mimi nilimuita Benzema, mashabiki wa Yanga wakaniambia mimi ni mwehu. Mzize Musonda anayekuwa nje, ndani kuna Mayele anaambiwa acheze naye. Mzize anaongoza kwa kukosa magoli ulimwenguni, anazingua balaa. Mimi nilikuwa naambiwa mwehu na mashabiki wa Yanga hawamtaki Mzize. Mimi Justine Kessy niliwahi kumuita Benzema. Nazungumza 2022 23. Nabi ndo ameanza kuonekana anamwamini moja kwa moja. Kuna kuanza kumwamini na kumwamini moja kwa moja kwamba hii ni potential ambayo itakuja kuleta faraja Tanzania. So mimi najivunia yeye na I wish all the best kwa Clement Walid Mzize. Yes.
Vipi kwenye thamani ya ligi inaongezeka pia?
Ligi yetu imekuwa na mwendelezo wa kufanya vizuri vitu vingi, sio tu kwenye eneo hilo. Kama unaweza ukatoa rais wa klabu anaonekana ndio mwenyekiti wa klabu zote barani Afrika aka, si ndio? Kwa maana ya Hersi, si ndio? Lakini kuna nimeona uteuzi wa rais wa shirikisho FIFA kuwepo kwenye nafasi ya FIFA, lakini huyo huyo Hersi naye kuwa mjumbe wa michuano ya wanaume FIFA. Kama hivyo magoli bora unachukua, anatoka nyota kutoka kwenu Tanzania, wakirejea profile yake miaka miwili nyuma alikuwa Dar es Salaam Yanga Afrika, amewahi kuwa top scorer kombe la shirikisho. Nimepata kutaja magolikipa hapa, hizi tuzo za mwezi mwezi tumezichukua za kutosha. Top 5 ya top scorers wa klabu bingwa barani Afrika, Clatous Chota Chama yupo hapa kwetu na mambo mengine kama hayo. Tumewahi kumleta Benchika, mkufunzi bora kabisa 2023 barani Afrika, tuzo hiyo nakumbuka akiwa bingwa wa Super Cup na kombe la shirikisho akiwa USM Alger. Amekuja Simba na akafeli, kwa maana ya kwamba ligi yetu ni ngumu. Ndio maana kocha bora Afrika aliweza kufeli kwenye ligi yetu. Sio kama unaeleweka vizuri. So kwangu mimi naamini inaongeza thamani ya ligi na inakuza na kuongeza wanasema jicho zaidi la mawakala kwenye ligi yetu kuona kwamba kuna potential.
Za kama hizo kina Mzize, kina Faisal na wengineo, Dickson Job of course, lakini Bitegeko, hao wote hizi ni potential ambazo naziona mbali kabisa kwenye soka letu of course, yeah.
Kwa nini kaka Justine Kessy ni kwenye eneo tu la vilabu kunaonekana watu kufanya vizuri zaidi, lakini kwenye eneo ya timu ya taifa bado kumekuwa kuna changamoto na maswali mengi?
If you can't fight them, join them, si ndio? Nadhani kuna kausemi hako. Ukishindwa kupambana nao, ungana nao. TFF wana jukumu la kukaa chini na kufanya homework, wapi ambapo klabu zetu zinapatia. Of course zinafanya sajili kubwa kubwa na makocha. Kwa nini wanawapata makocha wakubwa? Gamondi si huyo hapo? Kwa maana yake TFF wameona kwamba Gamondi ni mkubwa, anahitaji msaada wake. Ndio kocha wa pekee tuliye naye hapa ndani ana taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Sio mnajua au mmesahau? Na huyu ni mtu ambaye amempiga mpinzani wake 5. Unajua kuna vitu vyepesi vyepesi tuvizungumze, 5 sio kitu kidogo kwa soka la kisasa. Alafu 5 amepigwa nani? Amepigwa klabu ambayo ipo top 5 ya klabu bora barani Afrika. Hapo FAR Rabat hayumo humo kwenye top 5. Humo ndani humo. Yule mwingine nani yule Kabalia hayumo humo ndani humo. Sasa mtu kala 5, wa juu yenu kala 5. Alafu mtu anaenda anabeba ubingwa na 5 5 nyingi tu kwenye ligi. Sio kama naeleweka lakini vizuri. Tafsiri yangu kwa kutokana na swali lako la msingi, TFF wana kitu cha kwenda.